Kitabu Nikah, chuo cha ndoa. Wa huwa, na hiyo ndoa, min sunanil mursalina, ni katika mienendo ya mitume. Min sunanil mursalina, ni katika mienendo ya mitume. Wa huwa, na hiyo ndoa, min sunanil mursalina, ni katika mienendo ya mitume, kwa maana mitume walioa. Sawa, mitume walioa na wakapata watoto. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye Qur'an akilithibitisha hilo. Na hukumu ya kuoa ni jambo linalofaa kisheria na yategemea na hali ya mtu. Kuna kipindi mtu kuoa inakuwa ni wajibu, na kuna kipindi mtu kuoa inakuwa ni mustahabu, na kuna kipindi mtu kuoa inakuwa ni haramu, haruhusiwi kuoa. Kwa hiyo jambo la ndoa kisheria halikuja moja kwa moja, bali inategemea na hali ya muoaji. Kama ikiwa mtu amefikia hatua ambayo hawezi kujizuia na machafu na vishawishi vimekuwa ni vikubwa kama katika zama zetu hizi, basi kuoa kwa yeye itakuwa ni wajibu. Kuoa kwake yeye itakuwa ni wajibu. Kisha baada ya hapo, nani muallif wa kitabu akaelezea maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jambo la kuoa. Akasema, wa fil hadithi, na katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ya ma'shara shabab, enyi kundi la vijana. Ya ma'shara shabab, enyi kundi la vijana. Hapa amehusisha vijana kwa sababu ndiyo watu wenye hisia kubwa za kimapenzi kuliko wazee, na watoto wadogo hawana hisia za kimapenzi. Ya ma'shara shababi, enyi kundi la vijana, man istataa minkumul ba'ata, yoyote atakayeweza miongoni mwenu maandalizi ya kuoa. Alba'ata ni yale maandalizi ya kuoa ambayo yanaingia nguvu ya tendo la ndoa pamoja na uwezo kumhudumia mwanamke kama vile kumlisha na kumvisha na kumpatia makazi. Ile inaitwa albaa. Sasa atakayeweza kutimiza hayo maandalizi ya kuoa, faliyatazawwaj, basi aoe. Na ahlul ilm wanasema hukum amri hii ya Mtume inakuwa sio amri ya wajibu, kwa sababu ni amri iliyowekwa katika istitaa, man istataa, yoyote atakayeweza. Na lakini vile vile pia istitaa hiyo haikufungwa katika aina fulani, sawa. Kwa kila mmoja istitaa itabakia iko kwake yeye mwenyewe. Kwa istitaa ya wewe si istitaa ya mwingine. Fa innahu, hakika hiyo ndoa, aghaddu lilbasari, ni yenye kuinamisha macho. Aghaddu lilbasari, ni yenye kuinamisha macho. Wa ahsanu lilfarji, na ni yenye kuhifadhi tupu. Wa ahsanu lilfarji, na ni yenye kuhifadhi tupu. Kwa maana ametumia sigha ya ismu tafdhil, aghaddu na ahsanu. Kama kuna vitu vinavyopelekea kuinamisha macho chini, basi katika vitu hivyo ndoa na yenyewe ipo. Yani kuinamisha macho chini, mtu kutokuwa na tamaa tamaa ya kuangalia wanawake. Hakuna kitu ambacho kinachoweza kufanya hivyo isipokuwa ni an-nikah peke yake, na hakuna njia ya kuhifadhi tupu zaidi ya tendo la ndoa na kuingia katika ndoa. Ina maana kwa vipengele hivi viwili, mtu ambaye hajaoa macho yake hayawezi kutulia, na hii utaiona tu kama barobaro. Barobaro akiwa barabarani utajua huyu ni barobaro, macho yake yanakuwa hayana utulivu akipita huyu, kwa sababu kila mwanamke anayepita kwake yeye ni mzuri. Na kuingia katika fahisha ni akrab, kwa sababu hana sehemu ya kutuliza matamanio yake. Kwa hiyo sehemu pekee ya kuhifadhi macho na sehemu pekee ya kuhifadhi tupu ni an-nikah. Waman lam yastati, na asiyeweza, waman lam yastati, na asiyeweza, fa alayhi bisawmi, basi ni juu yake yeye kufunga. Fa alayhi bisawmi, basi ni juu yake yeye kufunga. Fa innahu, hakika hiyo funga, lahu, kwake yeye, wijaun, ni kinga au ni kukata matamanio. Fa innahu, hakika hiyo saumu, lahu, kwake yeye, wijaun, ni kinga au ni yenye kukata matamanio. Kwa sababu alwija ni ile hali ya mtu kukata zile korodani mbili kwa ajili ya kupunguza hisia. Kwa mnyama akikatwa zile anakuwa hawezi tena kuzaa. Sawa, ile ndio nini alwija, inakata yale matamanio. Kwa hiyo saumu inakata matamanio kwa sababu mtu anakuwa hapati chakula. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Kwa hii ndio dalili ya kuhimiza na kujulisha kwamba ndoa ni jambo linalofaa kisheria, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelihimiza hilo. Haya sasa tayari Mtume ametuhimiza sisi tuoe vijana, tuoe wanawake wa sampuli gani? Shekhe akaweka maelezo kuhusiana na mwanamke ambaye anatakiwa aolewe. Akasema waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunkahu almar'atu liarba'in, huolewa mwanamke kwa mambo manne. Tunkahu almar'atu liarba'in, huolewa mwanamke kwa mambo manne. Kwa maana mambo haya manne watu wengi wanapokwenda kuoa hufuatilia sana haya mambo manne, ijapokuwa kuna watu wanaoa bila kuangalia haya mambo manne, kwa kuangalia mambo mengine, lakini aghlab, mara nyingi sana wanaume wengi huangalia haya mambo manne. Limaliha, kwa ajili ya mali yake. Limaliha, kwa ajili ya mali yake. Yaani kuna watu wanakwenda kuoa wanawake kwa ajili ya mali, wapate mali. Jambo hilo ni jambo baya sana na lina hatari kubwa. Sehemu ya pili Mtume akasema walihasabiha, na kwa cheo chake. Walihasabiha, na kwa cheo chake. Wajamaliha, na uzuri wake. Wajamaliha, na uzuri wake. Wa diniha, na dini yake. Fadhfar bidhati din, mchague mwenye dini. Fadhfar bidhati din, mchague mwanamke mwenye dini. Taribat yadaka, itagusa mchanga mikono yako. Taribat yadaka, itagusa mchanga mikono yako. Muttafaqun alayhi. Kisha shekha akasema wayambaghi, na inatakikana, an yatakhayyara, kuchagua, dhata din, mwenye dini, walhasabi, na cheo. Cheo hapa kinatokana na familia. Alhasab ni cheo kinachotokana na familia, kwa maana ni mwanamke mwenye nasabu iliyokuwa nzuri, baba yake na mama yake. Kwa hiyo inatakikana uchague mwanamke mwenye dini na mwenye nasabu iliyokuwa nzuri, mwenye cheo kilichokuwa kizuri. Alwaduda, mwenye mapenzi. Alwaduda, mwenye mapenzi. Alwaluda, mwenye kuzaa. Alwaluda, mwenye kuzaa. Alhasiba, mwenye cheo au mwenye utukufu. Alhasiba, mwenye cheo na utukufu. Huyu ni mwongozo wa suala zima la kutafuta mke, kwamba sisi tumepewa mwongozo na dini kwamba tutafute mwanamke mwenye dini, mikono yetu itagusa mchanga, kwa maana itapata baraka mikono yetu. Ukimpata mwanamke mwenye dini akawa ana mali, khairi. Ukampata mwanamke mwenye dini akawa ni mzuri wa sura, Khairi. Kimpata mwanamke mwenye dini akawa ana nasabu iliyokuwa nzuri, jambo la khairi. Lakini lau kama utampata mwanamke ana sifa zote hizo zilizotajwa, ana mali, ni mzuri na nasabu yake ni tukufu, lakini akawa hana dini, basi wewe umekula hasara. Na hilo ndio jambo ambalo linawatesa watu wengi waliooa, au tunateseka, mtu wanateswa au tunateswa, itabakia siri ya mtu. Sasa hivi tuseme tu kwamba watu wanateseka. Hilo jambo linawatesa watu wengi sana, kwa sababu watu wengi wanapokwenda kuoa huangalia ule uzuri wa mwanamke, na kuna wanawake Allah amewajalia ni wazuri, ni wazuri sana. Barobaro ambaye hajaoa, kuna baadhi ya mambo ukimwambia ni ngumu sana kukuelewa, kwamba kuna ule msemo wa Waswahili wanasema uzuri wa mwanamke nini? Tabia, si sura. Huu msemo huwezi kujua mpaka uoe. Ya huwezi kujua maana yake ni nini. Huwezi kujua mpaka uoe. Wale waliooa wanafahamu maana ya msemo huu ni nini. Kwa sababu wewe unapokwenda kuoa, wewe utamwangalia mwanamke sura yake, maumbile yake, rangi yake, urefu wake, wembamba wake, ndicho utakachokiangalia, na hicho ndicho kitachokuvutia wewe kwenda kumuoa. Masala ya tabia utaambiwa tu, hutoona zile tabia. Bana, huyu mtoto mkarimu, mtoto huyu ana adabu, kaadabika. Utasifiwa hapo kama vile ni sahaba fulani hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna anavyosifiwa huyo mtoto wa kike. Kwa hiyo swala la tabia huwezi kuliona kipindi na kwenda kumchumbia, ile maumbile na sura yake utayaona. Sasa basi utakapomuingiza ndani, ile tabia sasa ndio unakuja kuithibitisha, niliyoambiwa ndio kweli yapo. Na kitu kingine ni kwamba kinachokuvutia kwa yule mwanamke mpaka ukamuoa sicho kitakachokufanya ndoa yako idumu. Hilo ndio tatizo la ndoa, hiyo ndio ishkali inayotukumba. Sasa ule uzuri wa yule mwanamke na maumbile yake na weupe wake na ufupi wake na unene wake na urefu wake, vile vilivyokupendeza vile vile havipelekei ndoa kudumu. Dini na tabia ndiyo inayopelekea ndoa kudumu. Sasa ndani vikishaanza vituko na vitakuro, ule uzuri unakuwa hauna tena nafasi. Ndio unaweza kushangaa ukaletewa kesi wewe, amekuja mke na mme, kitoto cha kike kizuri, lakini yule mwanaume sasa, shehe, huyu mimi simtaki, kile nikwambia aende kwao hataki, sitaki mimi, sishachoka. Ina maana ya kwamba kuna vitu pale vinamkera kiasi ambacho ule uzuri wote unakuwa hauna nafasi. Sasa haya mpaka ya kukuta ndio na utayafahamu. Ukiwa bado hajakukuta unakuwa huwezi kuelewa vizuri. Sasa maneno haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukiyaendea kinyume, wewe ukahurika na swala la uzuri wa mwanamke, tutateseka sana, tuteseka sana. Allah tuhifadhi na wahifadhi wake zetu na mabinti zetu. Ama suala la mali, uzuri, katika vitu ambavyo tunawahusia sisi vijana kwamba jitahidi utakapooa, jitahidi sana katika swala la ndoa, mwanamke akushinde uzuri tu basi, yani yeye awe ni mzuri kukushinda wewe, asiwe na sura kama ya kwako wala umbile kama lako, la, yeye awe mzuri zaidi yako. Na mwanaume si asifiwe uzuri bwana, mwanaume anasifiwa kazi. Lakini kama utaoa mwanamke akakushinda mali, yeye akawa na mali kukushinda wewe, au ukaoa mwanamke akakushinda elimu, yeye akawa ana elimu kukushinda wewe, Au kawa mwanamke akawa ana sharafu upande wa baba, upande wa mama kukushinda wewe, haya mzee, utaishi kwa tabu sana, utaishi kwa tabu sana. Na kuna watu sisi tunawajua wanaishi kwa dhiki sana. Sisi tunatakiwa tuishi na wanawake ambao katika ndoa zetu watatuhitajia sisi. Yaani akihitajia 1000 anakuja kukuomba wewe, akihitajia 100,000 anakuja kukuomba wewe. Huyo ndo mwanamke wa kuishi naye. Lakini yule mwanamke wewe ukipata tatizo la 10,000 ndio unamfuata yeye kumuomba, au yeye akiwa na jambo lake inahitajia shilingi 1,000,000, wewe huna, lakini yeye ile pesa anayo. Do shetateseka sana, teteseka sana. Si ndio kuna baadhi ya ndugu zetu Allah wahifadhi, mke atoa taarifa tu, baada ya nenda zangu da. Sio kama anakuaga, yeye anakupa taarifa, nenda zangu da. Sasa mimi sasa hivi sina hela. Mimi nakupa taarifa kama naenda da. Swala la nauli si mimi sinajua una nauli. Mimi najua nauli huna. Sasa utafanyaje sasa? Ashampigia mjomba wake huko simu, ashampigia kaka yake, kamtumia 300,000 200,000 zaidi kwa ajili ya nauli tu. Sasa watu wakiambiwa tafuteni wanawake wanaofanana na nyinyi, hawaelewi. Naghurika na mali, nataka kitonga, si ndio? Shauri zenu. Zingatia sana hilo kijana, usighurike na mambo ya uzuri, usighurike na mambo ya mali, mambo ya utukufu. Zaid bin Harith alishindwa kuishi na Zainab bintu Jahsh kwa sababu ya sharaf. Zainab bintu Jahsh akijiangalia yeye ni Mquraish, afdalu qabila inda al-arab. Isitoshe yeye ni katika wale ni mtoto wa shangazi yake Mtume. Zainab bintu Jahsh ni mtoto wa shangazi yake Mtume. Sishaelewa? Kwa ana unasabu na Mtume. Halafu yeye ni mtu wa Makka. Huyu Zaid ni mtumwa, asili yake mtumwa tu, alikuwa ni mtumwa wa Mtume, Mtume akamwacha huru, ni maula Rasulillah. Sasa mimi nitaishi vipi na mtumwa? Kwa hiyo ikawa akikaa ndani Zaid na Zainab, Zaid anapata shida, akanamwalizia Mtume. Mtume anamwambia Mtume, mimi nitamwacha yule, nitamwacha tu, kwa sababu ni masahaba, si ndio? Ni masahaba, lakini sharaf ya Zainab sio sharaf ya nani? Ya Zaid, lakini wote ni Waislamu. Sasa wewe kwa mfano, baba yako wewe ni mchuma mikaa, mama yako mkanga samaki, wajomba zako wote wanavua baharini wauza uono, familia yenu hamna mwenye afadhali, yani yule kidogo katika jamii anaonekana ni mtu ameajiriwa kwa muhindi pale anabeba maboksi, alafu eti atakupeleka posa kwa mtoto wa mbunge, waziri, au mfanyabiashara mkubwa, si tafuta matatizo wewe. Ndio kuna baadhi ya watu watakupeleka posa katika baadhi ya familia, wakaambiwa usiende. Mbona kama vile yule mtoto anasalimia salimia sana? Anakusalimia tu, anakuheshimu. Mimi najua basi baada labda anipenda. Yule anakuheshimu tu. Wewe katika ile familia ukienda, wewe ni mfanyakazi, sio mume, sio mume. Kwa hiyo mnatakiwa mfahamu nafasi zenu vijana mabarobaro, sio mnang'ang'ania kuingia katika familia ambazo hazifanani na nyinyi. Unaingia katika familia watu wakikaa vikao ni V8 ndio imepaki hapo nje hapo. Mtu mwenye gari ya thamani ndogo ya milioni 70 au milioni 50 ndio gari yake inaonekana gari ya thamani ndogo kabisa hiyo. Alafu wewe una kijiweskili chako unanuka jasho kutoka nyumbani kwako kwenda kwenye kikao cha familia, kama ulitoka umevaa kanzu na umejipizilia marashi mpaka unafika kwa mama mkwe au kwa baba mkwe kule unanuka jasho. Ya nini sasa? Ukiingia pale ndani unaambiwa sasa wewe nenda kule jikoni kawaandalie wageni chakula. Shauri zenu. Tuendelee na darasa yetu.